Ya Mwanza tuelekee mkoani Mbeya sasa, ambapo mwandishi wetu Hosea Cheyo ana taarifa isemayo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu 7 wakiwemo maafisa wawili wa wakala wa huduma za misitu TFS kwa tuhuma za kusafirisha magogo nje ya nchi kinyume cha sheria.
Mkuu wa wilaya Mbeya Nyirembe Munasa Sabi amesema kukamatwa kwa maafisa hao pamoja na wafanyabiashara watano kumefuatia ushirikiano wa pamoja kati ya wakala wa misitu na maafisa wa mizani. Ifuatayo ni taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Una vibali vya Chunya vyote.
Ni maghala matatu ya mkaa yakiwa eneo la Soweto katikati ya mji wa Mbeya, magogo na mbao, rasilimali misitu ambazo zimekutwa katika baadhi ya karakana bila ya maafisa misitu mkoani Mbeya kujua.
Umeshindwa kuvionyesha, ziko wapi? Inakuwaje mimi nijue kwamba hapa kuna magogo, wewe haujui na ofisi yako na ndio shughuli yako ya kudhibiti rasilimali? Sasa hawa wote waandike maelezo. Unasikia Nasoro? Wote hao TFS wote wanakorudi hapa. Waandike maelezo, kesho nipate taarifa. Sawa? Na wote walale lock up. Huu unaisha 2012.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Munasa Sabi akiwa ameongoza maafisa wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na maafisa kutoka wakala wa huduma za misitu Tanzania makao makuu kufanya operation maalum.
Hii shughuli tuliyoifanya leo tumebaini udhaifu mkubwa sana kwa wataalamu wetu ambao wako TSF, kwa maana ya mamlaka ya misitu, kwa sababu hata hizi rasilimali jinsi zilivyo huku kwa wingi kama tulivyoona, hawana habari nini kilichoko huku. Lakini makao makuu wanajua, hawa hapa kwetu hawajui.
Tulipata taarifa kutoka huku Mbeya kwamba katika maeneo mawili, godown la Osman na godown la Bwana Bariki, kuna magogo, kuna mbao na mikaa, na mingi kati ya mazao hayo yanakuwa sealed kwa mtandao ambao ni mkubwa, na kuna usafirishaji wa mazao hayo nje ya nchi.
Tunawashukuru sana wananchi ambao wameleta taarifa hizi. Mambo haya yote tunayapata kutoka kwa wananchi. Tukishirikiana kwa pamoja, tunaweza kulinda maliasili zetu, tunaweza kufaidika zaidi kwa uzuri zaidi katika maliasili zetu.
Operesheni hii imeenda mbali zaidi. Ghala hili lililoko eneo la Nsalala Mbalizi, nje kidogo ya mji wa Mbeya, hapa ndipo magogo yaliyopigwa marufuku na serikali yamehifadhiwa.
Na hili ni ghala letu la 10 ambalo tumefika hapa sasa hivi na kukuta shehena ya hizi mbao ambazo tayari zimeandaliwa kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi. Matumizi ya mbao hizi mara nyingi yanatumika nje ya nchi na sio hapa nchini, kwa jinsi ya maelezo ya wataalamu walivyotueleza. Kwa hiyo nimechukua hatua hii na nimeagiza jeshi la polisi hawa wahusika wote watafutwe. Watano tayari tumeshawatia mbaroni na huyu atafutwe, atiwe mbaroni tupate maelezo, uhakiki vibali vyote vilivyotolewa, na huyu aliyekuwa anagonga mihuri ya namba FD 170 atafutwe, atueleze ni kwa nini amegonga mihuri kwenye mbao kama hizi ambayo inaonekana ni muhuri wa Chunya, tujue ni kwa nini wamegonga muhuri wa aina hii na kwa maana ya kupeleka wapi, na haya matumizi ya hizi mbao ni za kwenda wapi. Hii inaonyesha jinsi ambavyo watumishi wetu wengi sio waadilifu, na wote tumesema waandike maelezo na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Bado tunaendelea nao.
Wanaisaidia polisi.
Ndio.
Ndio. Vinginevyo hatuwezi kuacha hiki kitu kaendelee hivi hivi. Wewe unakubali tuache endelee hapo?
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.
It's too much. Sio?